Yes, karibu tena mwana michezo, tukujuze yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania. Kubwa zaidi, kumbuka dirisha la usajili msimu 2023 2024 limekwisha kufunguliwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF. Haya, kumekucha, zile heka heka zinaanza rasmi leo. Dirisha la usajili lipo wazi kuanzia sasa. Tunasubiri picha na mabango kama hili. Mchezaji gani unatamani atue kwenye timu yako? Majira ya saa 5 na dakika 59 usiku hawataamini. Kaa tayari ni kauli ambayo msimu uliopita ilikuwa ina trendi au inatumika kwenye klabu ya Young Africans kwa ajili ya kutambulisha nyota wao wapya ambao walikuwa wanasajiliwa kwenye msimu uliopita. Je, msimu huu wanakuja na aina gani ama staili gani kuja kutambulisha wachezaji wapya ikiwa dirisha la usajili limekwisha kufunguliwa tayari na shirikisho la mpira wa miguu barani Tanzania? Lakini pia kwa baadhi ya timu zimekwisha kumalizana na nyota, kilichokuwa kinasubiriwa ni dirisha lifunguliwe na sasa lipo wazi. Je, ni mchezaji gani ungetamani hii karibu tena au hawataamini aweze kujiunga na timu yako pendwa kati ya Simba, Azam, Yanga, KMC, Mtibwa, Namungo, Ihefu, Geita Gold na zingine zote ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC Premier League. Haya ni masaa ambayo wewe mwanachama, shabiki, mpenzi ambaye unapenda masuala ya soka Tanzania haupaswi kukosa bando ama simu yako kupoteza chaji kwa sekunde, kwa maana wakati wowote linaweza kushuka dude, wakati wowote vinashuka vyuma, wakati wowote watu wanaibuka, watu wanashangilia, watu watakuwa wanatambulisha vyuma ambavyo msimu wa 2023 2024 hakika utakwenda kuwa msimu bora zaidi kuliko misimu yote iliyopita, kwa maana vilabu vikubwa Tanzania Simba na Yanga vimeongeza bajeti yao katika usajili. Ikiwa msimu uliopita walikuwa chini ya bilioni 20, lakini kwa sasa wote wamepanda, wameanzia bilioni 20 na kuendelea. Sasa je, nani atakwenda kuwini usajili? Kuna kupata ama pia kuna kupigwa? Mimi na wewe tusubiri tu mabango kama haya kuweza kujua nani yuko tayari, nani anashuka. Lakini kwa taarifa za ndani, uongozi wa klabu ya Young Africans leo majira ya saa 5 na dakika 59 kuna chuma kinatua kutoka nje